Mwanadamu siku zote anavuna matunda ya fikra zake. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Na leo Mungu anaenda kukupa neema ya kuishi maisha ya nini? Ya ushindi. The more you come to church, your breakthrough is granted. Mungu hawezi kukuweka kwenye jaribu ambalo ni zito, ambalo litakushinda. Anakupeleka katika sehemu ambayo anajua wewe utasimama na hilo jambo na utavuka. Leo ni siku njema ambayo Mungu ametupa, na lazima ufanye nini? Lazima ufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba kabla ya kuinuliwa au kabla ya mafanikio, maumivu hutangulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya jambo lolote jema, maumivu hufanya nini? Hutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa eh? Labda niseme hivi, huwa napenda kujifunza mambo mengi sana kila siku, na najifunza kuona watu ambao wamefanikiwa wako juu, na ukijaribu kufuatilia historia yao hawajafika mahala walipo kirahisi. Wamepitia njia ngumu na pengine za kukatisha tamaa. Lakini cha msingi ni kwamba lazima mtu yoyote ambaye ana maono, mtu yoyote ambaye ana nini? Ana maono, siku zote huwaga hakatishwi tamaa na jambo lolote mbele yake. Ukiamua kwenda mbele, amua kwenda mbele. Kuna nyakati zingine za kukatisha tamaa zipo, hata kuna watu wengine wanaweza wakatokea kukatisha tamaa na kukuonyesha hali ile. Lakini je, wewe unaona nini ndani yako? Hicho ndio cha msingi. Na pengine kuna matukio mengi yatatokea katika maisha yako ya kuhakikisha kabisa uko katika hali ya kukata tamaa au kuahirisha kitu unachokifanya. Lakini nikwambie, kama umeshaona, kamwe hata siku moja usiangalie hali ya nje. Mwamini Mungu na mambo yote uliyomwamini yatatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kuongelea katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 20.
Nasema,
Inasema,
wala msivisumbukie vyombo vyenu,
wala msisumbukie vyombo vyenu,
maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu.
maana mema ya nchi yote ya Misri ni ya kwako. Inasema wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema yote ya Misri ni ya nini? Ni ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Yusufu, alikuwa anazungumza na ndugu zake. Yusufu alikuwa anazungumza na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo Yusufu anazungumza na ndugu zake, alikuwa ameinuliwa, amewekwa katika sehemu kuu na nani? Na Mungu. Lakini ndugu zake walimuuza kwa sababu gani? Katika kipindi cha utoto wa Yusufu, Yusufu alianza kuona ndoto. Na wakati anazungumza ndoto zake, ndugu zake walifanya nini? Walimkatisha tamaa. Na sio kumkatisha tamaa peke yake, lakini walimchukia. Si umeelewa? Katika utoto wake alianza kuona nini? Ndoto au maono. Na kadri alivyokuwa akiyasema yale maono, alizalisha maadui. Umeelewa? Lakini Yusufu hakuacha kutamka na kuzungumza kile ambacho Mungu amefanya nini? Amemwonyesha. Alizidi kuzungumza na kuzungumza na kuambia ndugu zake jambo hili kwamba nimeota ndugu zangu wataniinamia. Nimeota ndugu zangu watafanya nini? Wataniabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kipindi hicho alichokuwa anazungumza na wana wa Israeli, kaka zake, Yusufu alibadilisha tabia ya mwenendo wa maisha yake. Akaanza kuishi katika tabia ya ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuishi katika tabia ya maono.
Kwa sababu kuota ndoto peke yake hakutoshi, lakini kama una ndoto lazima uishi ndoto, uishi maisha ya ndoto ulizo nazo. Tatizo kubwa ambalo linawakuta watu wengi, hawaishi maisha ya ndoto walizo nazo. Inawezekana kweli una ndoto kubwa ya kuwa mtu mkubwa, lakini maisha yako hayaonyeshi kwamba wewe unaishi maisha ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo maana Yusufu, pointi ya kwanza, alianza kuwashtaki kaka zake kwa baba yao, maana maisha waliokuwa naishi yalikuwa kinyume na ndoto alizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kuwashtaki, na hapo ndipo walipomchukia, wakaona huyu mtu atatusumbua, cha msingi tumuue ili kusudi maisha yetu yawe na uhuru zaidi, tukose mtu wa kutushtaki, tumuue aondoke katikati yetu, tuishi maisha tunayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini unajua Mungu anaweza akawa amekuita na Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, lakini unajitahidi kuua sauti ya Roho Mtakatifu ili kusudi upate uhuru wa kuishi maisha unayoishi. Lakini jambo hili kadiri linavyofanyika, uwaga linakurudisha nyuma, linarudisha mtu yoyote kwamba asiendelee mahala Mungu anataka afike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaka zake na Yusufu wakaamua kumuua ili kusudi waishi maisha ambayo yalikuwa hayastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi kwamba asiwepo mtu wa kuwashtaki. Na kweli walifanikiwa, hawakumuua, wakamuuza, wakampeleka wapi? Wakampeleka Misri. Pamoja na ndoto yake, Yusufu hakupata mafanikio kirahisi kama ambavyo alivyokuwa anazungumza mwanzo. Alizungumza kwamba mtaniabudu, mtaniinamia na wazazi wangu, lakini pointi ya pili ilipokuja, pointi ya kwanza akachukiwa, ya pili wakamuuza utumwani. Na alipouzwa utumwani akaenda kwenye nyumba ya Farao, akapata kibali ndani ya nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupata kibali, kuna jambo jingine likainuka, akapendwa na mke wa mfalme. Na baada ya kupendwa na mke wa mfalme, baada ya kukataa akachukiwa tena. Kwa hiyo ikabidi apelekwe gerezani. Mtu mwenye ndoto kubwa siku zote njia zake ni ngumu, haziwezi kuwa rahisi kama watu ambao wanaweza kudhani. Mtu mwenye ndoto siku zote mapito yake, hata yeye anafika mahala anajikana. Akiwa amekaa ndani ya nyumba au chumba, anaweza kujikana akasema jambo hili ni gumu sana, kwa sababu kuna mambo yanamzunguka hata kuyatatua yeye mwenyewe hawezi kuyatatua. Lakini ngoja nikwambie, kadri ugumu unavyozidi katika maisha yako, kamwe usikubali kukiri sawa sana ugumu. Endelea kukiri yale ambayo Mungu ameyasema ndani yako. Endelea kuyakiri kwa hali yoyote. Hata kama kuna watu hawawezi kukiri, lakini japo wewe mwenyewe peke yako kiri, utamke kwamba mimi mahala Mungu ameniita na alioniwekea lazima nitakuwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unapita katika sehemu moja, inafika mahala unaweza kujikana kabisa kwamba kwa nini jambo hili linatokea na mimi nimeokoka? Kwa nini naona kuna uzito sehemu na mimi nimeokoka? Kwa nini naona mambo fulani hayaendi na mimi nimeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya kazi kwa wakati. Lazima uelewe, Mungu anafanya kazi kwa wakati. Lakini hata kama Mungu akifanya kazi kwa wakati, lakini maisha ya ndoto yako ni muhimu unavyoishi, ili kusudi wakati wa Mungu ukifika ukukute huko katika laini ya maisha ya nini? Ya ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka kukuambia siku ya leo kwamba haijalishi ni jambo gani, ishi maisha ya ndoto yako, hata kama ndoto inavyoonekana ni ngumu, lakini ishi na kukiri ndoto yako inavyosema, na kuhakikishia wakati wa Mungu ukifika watu watashangaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuinuliwa, maumivu lazima yatangulie. Katika watu wote wakubwa ambao wameishi maisha makubwa, maumivu huwaga yanatangulia. Na inafika mahala anajikana mwenyewe. Inafika mahala unaanza kujikataa. Unasema jambo hili haliwezekani. Lakini je, Yusufu aliota ndoto vile? Aliota ndoto na akaona mwezi na kila kitu vinamuinamia. Lakini kwa nini ndugu zake wamkasirikie? Kwa nini wamkatae? Na baada ya kumkataa wamemuuza utumwani, na bado katika nyumba ya Farao akapelekwa katika gereza tena. Mtu mwenye ndoto kubwa siku zote pingamizi yake inakuwaga ni kubwa. Lakini ngoja nikwambie, mtu jasiri hata kama watu wote watamkataa, bado ataendelea kuamini lile aliloliamini.
Amen.
Kwa sababu ukiwa na Mungu huhitaji watu wengi waamini unalolisema, lakini ukiamini wewe na Mungu inatosha. Iko siku time ya Mungu ikifika, watakutafuta kama walivyomtafuta ndugu zake na Yusufu. Akamwambia, jamani, Msije na vyombo vyovyote, kwa sababu mema yote ya Misri Mungu amekuwekeeni nyinyi, na kupitia mimi Mungu amekuwekeeni neema yenu katika jina la Yesu. Mungu neema yako na iweke kama alivyokuahidia. Haijalishi unapitia jambo gani, lakini ngoja nikuhakikishe neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Endelea kukiri maneno unayosema kila siku, mchana na usiku. Kamwe usikubaliane na hali ya nje inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiri. Kwa sababu hata siku moja, hii waga nasema, hata siku moja hali ya nje haiwezi kukubaliana na wewe. Na kadiri unavyoamini ndipo kadiri hali ngumu inavyotokea. Kwa sababu siku moja, hata siku moja, shetani hawezi kuruhusu ufanikiwe. Na kama unamwamini Mungu, anajua siku umefanikiwa wewe utakuwa ni bomu. Kwa hiyo atakuinulia maadui kila siku kukicha. Atakuinulia watu wote kila kukicha, ili kusudi tu kuhakikisha kwamba anaua kilichomo ndani yako. Lakini ngoja nikwambie, endelea kukiri ulichokiamini, endelea kuzungumza ulichokiamini. Hata kama utabaki peke yako, endelea kuzungumza unachokiamini mpaka time ya Mungu ikifika, breakthrough yako ionekane, halafu ukabidhiwe mambo yako yote ambayo Mungu umemwamini, na ndipo watu watakufuata, adui zako watakufuata. Lakini kama haujaweza kuishi maisha ya ndoto yako, kamwe hili jambo haliwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Yusufu kapelekwa gerezani na bado ana ndoto. Na baada ya kuwa gerezani ndoto zake hazikufanya nini? Hazikufa. Ndio maana alikuwa anaendelea kutafasiri ndoto akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliendelea kutafasiri ndoto akiwa wapi? Gerezani. Na watu walikuwa wanamtafuta wapate tafasiri. Na kadi kwa hali yoyote ulionayo, labda nikwambie hivi, Mungu huwaga anaruhusu upitie hali fulani ili kusudi kutoka mahala pale usimsahau Mungu. Mungu anaweza akaruhusu ukapitia katika hali ngumu ambayo hujawahi kupitia katika maisha yako hata siku hiyo. Mungu akaruhusu upitie jaribu kubwa mpaka mwenyewe unasema, oh my God, hii ni kitu gani? Mimi kweli napitia jambo hili? Mbona sioni mlango wa kutokea? Mbona kadri ninavyojaribu kupita sioni mlango wa kutokea? Na nilikuwa na maono makubwa, nataka kuwa mtu fulani, mbona nazidi kushuka chini? Nilikuwa na maono ya kuwa mtu fulani, lakini mbona sioni kama naendelea? Ile sikusumbue, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kinachoonekana tofauti na kinachoonekana nje. Katika ulimwengu wa kiroho unavyoonekana ni tofauti na ulimwengu wa nje. Ukiendelea kukiri na kuzungumza na kuamini na kuomba na kusoma neno, na kwambia time ya Mungu ikifika, Mungu anafanya kazi kwa wakati. Na huenda wakati wako umeshafika, Mungu bado anahesabu masaa au anahesabu wiki au anahesabu mwaka mmoja. Umeshafika kwenye destiny yako. Kwa hiyo kadri ugumu unavyoongezeka ndipo uongeze ugumu wa maombi zaidi kusukuma hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri adui yako anavyokusukuma zaidi, na ndipo ongeza kiwango cha maombi, ongeza level ya maombi, kwamba unahakikisha unatamka na unazungumza baraka yako. Iko siku adui yako atatamka baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nasoma Biblia, baada ya Yusufu kuwekwa gerezani, mfalme akaota ndoto. Kumbe Mungu alikuwa anampa Yusufu mazoezi ya kuota ndoto na kuzungumza na kutafasiri kwa sababu ya ndoto moja tu atakayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya ndoto moja tu ya nani? Ya Farao. Kwa hiyo aliota ndoto na akazizungumza kwa muda mrefu, na ilipofikia ndoto ya kumuinua alikuwa na experience ya kutafasiri. Hakuhitaji maombi marefu. Mfalme akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza mle mle gerezani akaota ndoto mbili. Kuna wale watumwa wa Farao waliofungwa gerezani, na wote, kuna mmoja alikuwa mnyweshaji na mmoja alikuwa, mtu anakumbuka, alikuwa mwokaji wa mikate. Ndoto ya kwanza aliyoota ni kwamba mnyweshaji aliota anamnywesha mfalme nini? Divai kama kawaida. Na mwingine akaota kwamba ameoka mikate ameiweka kichwani, lakini ndege wakafanya nini? Wakala. Sasa ni nani atafasiri ndoto? Wakaamuka wamesikitika sana. Na Yusufu akauliza, kwa nini ndugu zangu mmesikitika? Akasema, maana tumeota ndoto ambayo siielewi. Wa kwanza akatoa tafasiri akasema, wewe utarejeshwa katika kazi yako baada ya siku ngapi? Siku tatu. Wa pili alipomwambia akamwambia, baada ya siku tatu wewe utakatwa kichwa na utatinduka wapi? Mtini. Na mambo yale wakati anatafasiri, na mkuu wa gereza alikuwa anajua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yusufu akamwambia yule rafiki yake, utakapoenda kwa mfalme usinisahau, ongea na mfalme kwamba mimi nalifungwa bila nini? Bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mnyweshaji alipofika kule akasahau, kwa sababu siku zote Mungu hawezi akaruhusu mtu mwingine akubebe, kwa sababu akikubeba mtu siku mmekosana naye akasema nisingekuwa mimi yule asingekuwa pale, nisingekuwa mimi yule hata biashara ingekuwa sio, asingekuwa nayo, nisingekuwa mimi yule kuwa mimi kuwa na mimi hata labda mume wake asingekutana naye. Yaani mtu ataanza kukulaani kwa vyovyote anavyojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akikuweka juu hakuna mtu anaweza kukushusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo maana Mungu hakuruhusu kabisa yule mnyweshaji aseme. Yusufu akaendelea kukaa gerezani, na ndipo mfalme sasa, wakati wa Mungu ulipofika, sema wakati wa Mungu ulipofika. Wakati wa Mungu ulipo, hakuna kustruggle. Ukiona bado una struggle, time haijafanya nini? Yaani ukiona unatumia nguvu nyingi, yaani unataka ukrow kwa nguvu nyingi, ujue time ya Mungu haijafanya nini? Na kama una akili, relax. Sema relax. Kama una akili, relax. Usilazimishe mambo yatokee kwa akili. Usitumie nguvu nyingi. Relax. Ukiona unatumia nguvu nyingi, hiyo ni dalili ya kukuonyesha kwamba neema ya Mungu pale kwenye jambo ile hai. Lakini sio kama haitakuwepo. Wakati ukifika Mungu ataweka neema ile. Kwa hiyo kama una akili, ukiona mambo hayaendi, wewe relax, muombe Mungu na mshukuru Mungu kwa kile kidogo ulichonacho. Mwambie Mungu asante kwa saa hii, kwa sababu umeruhusu niwe katika hali hii. Lakini maono yangu siyo haya. Lakini nakushukuru kwa chanzo hiki. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiudharau mwanzo mdogo. Usidharau. Wanasema kwamba hata ubuyu ulianza kama nini? Nikuletee sasa methali yetu, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Usidharau mwanzo mdogo. Jifunze kuappreciate katika kila hali unayoendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze, kwa sababu katika jambo hilo Mungu anakuandalia. Iko siku sasa, wakati ulipofika, mfalme mkuu wa nchi akaota ndoto. Akaota cha kwanza ng'ombe 7 walio nini? Walionona wazuri. Halafu wakatokea ng'ombe 7 waliokonda wakawala wazuri. Haijawahi kutokea. Na ikasema kwamba na wale ng'ombe hawakunenepa. Yaani pamoja na kula vinono hawakufanya nini? Akaota tena masuke 7 mazuri na mabaya. Lakini yale mabaya yakayale masuke, alafu ikamsumbua sana ile ndoto mfalme. Akasema nipate wapi mtu wa kutafasiri? Wakati anasikitika yule mnyweshaji akasema nimeikumbuka dhambi yangu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua wakati wa Mungu ukifika hauhitaji hata kuomba akuinulie mtu. Hata kuombaomba sijui, wewe zidi kumwabudu Mungu kwa hali yoyote, kwa kidogo, kwa kudunduliza, endelea kumwabudu Mungu. Iko siku mtu atasema nimeikumbuka dhambi yangu leo kwa kuzuia jambo la mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huhitaji kutumia nguvu. Huhitaji kutumia, alafu kuwa na furaha kwa hali yoyote. Umeshaona kuna mtu anapitia jambo fulani anaanza kusikitika, oh, kwa nini sifiki mahala fulani? Kwa nini jambo yangu? Mungu ni Mungu wa time. Maybe ukifika leo unaweza umeshamaliza destiny yako na kufa. Na Mungu amekuwekea miaka mingi. Sasa ina maana Mungu akikupa destiny yako ishe sasa hivi unatakiwa kuishi tena. Nasema kwamba mwanangu umemaliza kazi yako, kapumzike kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na mafanikio rahisi hayana furaha. Hauwezi kuandika hata kitabu cha history kwamba ulipitia 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika mahala uone, halafu ile ndoto yako izungumze kila siku. Na Mungu ukisimama itafika mahala utasimamisha watu watakusikiliza.
Hallelujah. Amen.
Wacha sasa hivi wasikusikilize kwa sababu ukweli hali ulionayo sasa hivi hawatakusikiliza. Lakini hali hii usiione, kaa kimya, anza kutengeneza silaha za maangamizi. Omba kimya kimya, soma neno la Mungu kimya kimya. Oh haleluya, pata upako kimya kimya. Kila pepo akija kuondoka ndipo watasema hakuna jambo linaenda bila mtu huyu, hakuna jambo linaenda bila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muona Mungu akikuinua. Ndio maana yule mfalme baada ya Yusufu kutafasiri ndoto akasema tupate wapi mtu mwenye hekima na akili kama Yusufu? Wapi?
Akamwambia Yusufu, kuanzia leo nchi yote hii iko katika mikono yako. Mtu hatainua mguu wala kufanya jambo lolote isipokuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wameitwa wana maono, uoga hawakati tamaa. Mweke gerezani bado ataendelea kuamini. Wewe mzuie kufanya jambo lolote. Mungu akupe neema hii katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nataka upate hasira kuanzia leo, upate hasira. Na kitabu hiki peke yake ndio kitakusaidia. Hii kama ukipata hasira utasoma zaidi na kuomba zaidi, na ndipo utakapokuwa na kauli nzito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo utakapokuwa na kauli, utakalolisema watu watakuelewa. Utakalolisema watu watakuelewa. Sio kitu kidogo tu unafanya nini? Unakata tamaa. Kitu kidogo tu unaona, sasa itakuwaje? Hapana. Sisi tumeitwa kufanya mambo makubwa. Hata Yesu Kristo hakufanya mambo makubwa overnight. Biblia inasema baada ya kuzaliwa Mungu akamwambia mchukue mtoto kimbia naye Misri kwa sababu kuna watu wanataka kumuua. Yaani mwana wa Mungu, Mungu anasema mkimbize. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anamwambia Yusufu kimbia na mtoto ambaye mwana wa Mungu ambaye ndio baba yake Mungu anamwambia kimbia. Si umeshawahi kujiuliza jambo hilo? Mungu Mwenyezi ambaye niko ambaye niko, ambaye mwana wake ndio Yesu Kristo, halafu anamwambia Yusufu mkimbize mtoto maana atauawa. Kwa sababu gani? Saa yake ilikuwa bado. Alikuwa anatenge. Kwa hiyo wewe kukimbia kimbia kidogo sasa hivi ukajisikia kuwa discouraged, it's okay. Lakini usikate tamaa. Kwa sababu hata kama ukikimbia bado wewe ni mwana wa Mungu na ahadi ya Mungu kwako haitobadilika. Ikifika saa utaitwa kwa jina lako na watu watakutafuta. Ukifanya jambo sasa hivi linaonekana kama haliendi, usikate tamaa, maana bado wewe ni mwana wa Ibrahim na ile ahadi ya Ibrahim bado ni ya kwako.
Amen.
Hata kama jambo, yani nikwambie hivi, kuwa na amani, ujue wewe umebarikiwa na wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hali yoyote unayepitia bado favor ya Mungu iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu akawa bosi. Akawaita ndugu zake akamwambia, sasa msiwaze vyombo vyenu, achaneni hivyo vyombo vyenu kwanza havina thamani. Hamwezi mkala vizuri katika nchi ya baraka. Akamwambia mema yenu yote ya Misri ni ya kwenu, njooni mle sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu amekuita kwa sababu kuna watu wengi, sikiliza, labda nikwambie hivi. Watu waliofanikiwa duniani wote ni asilimia hizi tu 5, sawa? Sasa mimi nataka uwe kwenye asilimia. Unajua kwa nini asilimia 5 wanafanikiwa? Kwa sababu gani? Nature ya binadamu kufikiria negative ndo nature yake. Nature ya binadamu kufikiria mambo hasi ni nature yake. Yaani binadamu kufikiria kwamba kesho nitakufa ni kitu cha kawaida, au kesho watoto wangu hawataenda shule ni kitu cha kawaida, kesho nitaachwa ni kitu cha kawaida. Watu wote wana kesho sitapona ni kitu cha kawaida. Lakini asilimia 5 wamekataa kuwaza hivyo. Anasema kwamba kesho nitafilisika, anasema hapana, sifilisiki, kesho nitaongeza hela. Hata kama ikiwa hali ngumu, anakubali, hakubaliani na hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaumwa, anasema mimi sifi, sifi, nitaishi na nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona watu hawawezi kufanya biashara, anasema mimi nitafanya biashara. Ni watu wachache, asilimia 5 ambao wanapingana na negative, wanawaza positive. Na ndio maana Yesu akasema imani yako imefanya nini? Imani yako imekuponya. Yaani unavyofikiria sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kuona positive ndio imefanya nini? Imekuponya. Leo Mungu akupe nguvu hii ya kufuta mambo yote ambayo yanakufanya ufikirie uwe chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kujiona uko juu, anza kujiona mtakatifu, anza kujiona umetajirika, anza kujiona na afya, hata kama mambo hayaendi, anza kujiona sasa hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kutengeneza uwezo wa kufikiria hivyo.
Amen.
Uwe kati ya watu asilimia hizi. Kuna mambo mengine siwezi kuambia sasa hivi maana hutaelewa. Inahitaji muda. Maana hata nikikupa siri hiyo unaweza usichukulie uzito. Lakini iko siku Mungu akiona watu wanafikia hiyo level nitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wengi hela mfukoni hawana?
Nisikilize, mwaka unaokuja, nielewe, tunaingia katika mwaka 2017. Mwaka wa 2016 ni namba ya kibinadamu. Mungu alikuwa anawatengeneza watu kuingia katika utajiri unaokuja. Sio, umeelewa? Lakini tunaingia katika namba, tulikuwa katika blood moon month. Hii blood moon ilikuwa ni ya vita. Vita. Mwaka ujao, sawa, kutakuwa na tetesi ya vita ya ulimwengu wa dunia, lakini haitatokea. Mwaka ujao tumeshavuka katika kitu kinaitwa blood moon, vita vya kimwili, vya umaskini, recession, tunamalizia. Tunaingia katika mwaka wa utele ambao haujawahi kutokea. Nisikilize vizuri. Mwaka huu ndio ulikuwa wa investment, mafanikio. Si umeelewa? Tunaingia katika mwaka ambao flow ya pesa itakuwa unbelievable. Lakini kwa watu ambao tutafundisha hii siri waweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kuona akina mama hapa ambao wanatembea na vogi wakipaki hapo zimepangana. Nataka kuona vijana wamepaki Mercedes Benz au ma BMW pale. Lakini siri hii ni ndogo sana. Mimi nilipoijua hii siri sijawahi kukaa ukiwa. Hii siri nitaizungumza kwamba Mungu akuinue, lakini siri ya kwanza, usikate tamaa. Don't give up. Don't give up. Watu wakisema negative, weka masikio hapa, weka, lakini endelea kuzungumza unachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waliotoa 10,000 10,000 hapa, Mungu awabariki, muanze kutoa milioni, sio 10. Mungu atawapa hela. Mungu atawapa hela. Mungu atawapa fedha, nakwambia ukweli. Ila nashukuru kwa sababu karibia asilimia, watu wangapi wametoa? 7. Ni zaidi ya, kwa watu hapa ni zaidi ya asilimia 20. Ndio uelewe sasa hapa Mungu anaonyesha kwamba kuna watu watatengeneza hela kuliko kawaida. Angetoa mmoja ningesikitika, nisema Mungu wangu, mmoja. Nitaanza kufundisha hii, nitaanza kukupa hints za ku make money, lakini pia na hints za afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitaanza kufundisha karakta ya mtu tajiri inakuaje na attitude yake. Kwa sababu huwezi kupata hela bado una tabia za kimaskini maskini. Huwezi kupata hela ukiwa na tabia maskini, huwezi kupata. Kwa hiyo ninaomba Mungu akupe nguvu, lakini point yangu ni hii: Mungu amekuandalia mema, weka nguvu zaidi katika kuzungumza mambo ambayo siyo ya kushindwa katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Ninakutabiria jioni ya leo na nazungumza. Tuliomba jana, kazungumza kwamba baada ya Yesu kuzaliwa watu walitaka kumuua na akakimbia. Lakini Yesu pia alikuwa na rafiki yake ambaye ni Lazaro. Alikufa na wakamzika, wakaweka juu jiwe. Cha kwanza Yesu alipofika akamwambia, liondoeni nini? Wakaliondoa jiwe. Lile jiwe Yesu hakuondoa yeye, waliondoa watu. Na kabla ya jiwe kuondoka, Yesu hakumwita Lazaro. Baada ya lile jiwe kuondoka, Yesu akamwita Lazaro. Sasa leo nataka kuomba kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Kila ukuta, kila kizingiti ambacho kiko mbele ya mlango wako wa mafanikio leo kiondoke katika jina la Yesu. Leo kiondoke katika jina la Yesu, ili kusudi ile potential yako iweze kutoka ndani mahala ilipo, uweze kung'ara mahala ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamka maneno ambayo ni kwa ajili yako leo katika jina la Yesu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, katika jina la Yesu, siku ya leo ni mwanzo wangu wa hazina yangu kuanza kuonekana katika jina la Yesu. Kama Yesu Kristo ulivyoamuru jiwe liondolewe katika kaburi na wakaliondoa, ndipo ulimwita Lazaro kwa sauti kuu, Lazaro toka. Leo hii ninaamuru kila jiwe, kila ukuta katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho ninaamuru likaondoke kwa jina la Yesu. Kila kizuizi katika afya yangu ninaamuru Kiondoke katika jina la Yesu. Kila kizuizi katika huduma yangu ninaamuru iondoke katika jina la Yesu. Kila kizuizi katika biashara yangu ninaamuru iondoke katika jina la Yesu. Kila kizuizi katika familia yangu ninaamuru iondoke katika jina la Yesu. Sasa ninaita mambo yangu sasa. Anza kuita mambo yako. Yoyote unayajua yaite katika jina la Yesu. Omba, naomba usimame. Yoyote ambayo unaamini, ikiwa ni fedha, ikiwa ni biashara, jambo lolote liite kwa nguvu zote katika jina la Yesu. Ita kwa nguvu yote, zungumza katika jina la Yesu. Baba, tunaita kila baraka, tunaita kila baraka, baraka ambazo zilikuwa zimezuiwa, afya ambayo ilikuwa imezuiwa, amani ilikuwa imezuiwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mambo yoyote yaliyokuwa yamewekwa katika kaburi na yakawekewa jiwe yasitoke, leo tumeshaondoa hiyo jiwe na yakatoke katika jina la Yesu. Baraka zitoke katika jina la Yesu. Baraka zitoke katika jina la Yesu. Horabo shekere bosenda rabobonda. Baraka na zikatoke katika jina la Yesu. Afya na zikatoke katika jina la Kristo. Amani na ikatoke. Oh Baba Mungu, asante kwa breakthrough hii. Asante Jehova kwa breakthrough hii. Asante Mungu wa Ibrahim kwa uponyaji huu. Asante Mungu wa Ibrahim kwa amani hii, kwa kila mfanya biashara aliyoko mahala hapa, kwa kila mfanyakazi aliyeko mahala hapa, kwa kila mmoja mwenye mahitaji yake aliyeko hapa, tunaamuru yakatoke. Tunayaita kwa sauti kuu katika pande nne zote za Dar es Salaam na dunia nzima na Tanzania nzima, katika jina la Yesu tunaviita vikaje kwa jina la Yesu. Kila waliozuia, kila waliosababisha uzito, tunaamuru wakaachie. Kila mapepo ya kuzimu, kila uchawi katika jina la Yesu tunaamuru ikaachie. Roho nyepesi ikaonekane, wepesi katika maisha ikaonekane katika jina la Yesu. Baraka ya Ibrahimu ikaonekane, ahadi ya Mungu ikaonekane. Mungu, asante kwa sababu umetenda, asante kwa sababu umefanya. Hili ni jambo zito, hilo ni jambo la ajabu. Watu wakajue wewe ni Mungu wetu, maana kamwe hatutaionea aibu Injili, kamwe hatutaonea aibu imani yetu, maana tumeitwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafanikio, pokea breakthrough, pokea afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote waseme, mpe Yesu makofi. Haleluya. Oshekere bosendra ubona. Tuko mwezi wa 12, tunamaliza mwaka, na tuko kwenye maombi ya siku 21. Tunakutana kila siku. Lakini nataka niombe na wewe leo kwa ajili ya kumaliza mwaka huu vyema na uanze mwaka tunaofikia vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afungue milango. Mungu akuinulie watu sahihi. Mungu akukutanishe na watu sahihi. Katika biashara Mungu akukutanishe na watu sahihi. Katika kazi Mungu akukutanishe na watu sahihi. Baba Mungu, asante, maana wewe ni Mungu wetu. Leo hii ni mwezi wa 12. Tunamaliza mwaka huu Mungu. Na umekuwa pamoja nasi kwa miaka yote mitatu. Na sio hivyo tu, tangia kila maisha ya mtu alipoanza umekuwa pamoja naye. Baba Mungu, hawa watu ulionipa na wafunika na damu ya Yesu Kristo leo. Mungu, ikawe ni ushuhuda kwa watu wote nje ya Dar es Salaam na Dar es Salaam kwamba Mungu umeniita kwa ajili ya watu. Hawa watu nawabariki kwa jina lako Yesu Kristo. Ninawabariki kwa jina lako Yesu Kristo. Popote wanapoingia na kutoka, kibali chako kikawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakemea kila roho, ninakemea kila nguvu kinyume na mapenzi ya Mungu. Ninaamuru kila roho kinyume na mapenzi ya Mungu, kila roho za uzito katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia roho ya wepesi, Mungu wa Ibrahim. Ninaachia roho ya faida kokote wanakoingia na kutoka.
Jehova, asante maana wewe ni Mungu wetu. Popote watakapoingia mwaka huu wakaumalize salama, na mwaka wanaoanza wakauanze na faida katika jina la Yesu Kristo. Inua watu Jehova katika kazi zao, biashara zao, familia zao na urafiki wowote. Mungu, inua watu sahihi na watu ambao sio sahihi ukawatenge nao Jehova, maana anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mungu ainulie watu sahihi katika jina la Yesu. Lakini roho ya kukata tamaa na iamuru, maana hiyo ni pepo, pepo ya kukata tamaa na iamuru ikatoke ndani yao. Mungu, ujazo wa Roho Mtakatifu na roho ya ujasiri katika maisha yao ikaonekane leo katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote waseme, mpe Yesu makofi, haleluya. Muda wetu umeisha na masaa yetu yameisha. Tufunge ibada yetu. Nafunga ibada hii kwa maombi, na baada ya kuomba, Mungu akupe siku njema, uende nyumbani kwa amani. Lakini Mungu abariki wiki yako nzima hii na wiki inayokuja na mwezi mzima huu kuingia mwaka mpya. Baba Mungu, asante kwa ibada yetu ya leo. Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu. Asante kwa uwepo wako na ufunuo wako. Umekuwa pamoja nasi siku ya leo. Mungu, nakushukuru kwa watu wote ambao wamefika siku ya leo. Lakini Mungu, naomba ukaweke kumbukumbu ya yale wanaojifunza na wakayafanyie kazi. Zaidi ya hayo, Mungu, wape amani tele, wape utulivu wa nafsi yao, wape nguvu katika nafsi yao ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Nikiwabariki kwa jina lako, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme Mungu akubariki sana.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.